Mwijaku amtaja Harmonize kuwa icon ya Tanzania. Tunakumbuka bwana, hii hapa ni The Third TV. Don't forget to like, comment na kusubscribe. Nilikuwa kwanza kupata notification kutoka kwetu. Mimi ni Sebastian namba inakuletea mchongo mzima. Bwana, kutoka kwa mtangazaji na mwana mitandao maarufu Instagram kama DC wa Insta, Mwijaku basi ameweza kushare na sisi andiko ambalo limemtaja mwanamuziki Harmonize Tanzania kama icon, alama au nembo ya muziki wa Bongo Flava, ambako basi Mwijaku ameweza kutumia ukurasa wake wa Instagram kuandika andiko hilo hapo refu sana katika maadhimisho ya miaka 58 ya mapinduzi ya Zanzibar, huku bwana akimwagia sifa basi msanii huyo hapo ambaye ndiye basi mmiliki wa record label ya Konde Gang na kueleza kwamba anastahili kupewa sifa akiwa hai. So unaweza kuona basi ni jinsi gani ambavyo Mwijaku amekuwa ni chawa, lakini pia mara zote amekuwa ni kama vile daraja la kuweza basi kufikisha taarifa katika sehemu fulani, kama ambako mara kwanza ambapo nikimzungumzia basi Mwijaku alikuwa ni mtu ambaye mara zote amekuwa akimzungumzia kuhusiana na masuala mazuri yote ambako Harmonize amekuwa akiyafanya. Amekuwa basi akimzungumzia Harmonize pindi ambapo anaweza kukejeliwa. Amekuwa akimzungumzia sana Harmonize pindi ambapo anavyoona kabisa Harmonize anafanya vizuri, lakini kuna baadhi ya watu ambao wanataka kama vile kumfelisha au wanataka kumweka Harmonize katika upande mbaya. So Mwijaku bwana amekuwa ni mtu wa kwanza kuongelea basi masuala yote ambayo yanaendelea kumkabili Harmonize katika mziki huu hapa wa Bongo Flava. Na tukumbuke kwamba Harmonize amekuwa ni yule msanii ambaye kama mara zote amekuwa akifanya vizuri, lakini pia amekuwa akiendeleza kutoa ngoma kali ambazo watu wengi sasa wameendelea kuzipenda na vitu kama hivyo. So kupitia ukurasa wake wa Instagram, bwana Mwijaku ameweza kuposti na kuandika hivi: Rajab Abdul Kahali, Uncle Konde Boy. Life begins at 12. Mfalme Solomon alipata kusema marafiki wengi waweza kumwangusha mtu, lakini wapo marafiki waaminifu kuliko ndugu. Akamhashtag pale Harmonize TZ. Katika siku ya mapinduzi ya Zanzibar, najivunia kuwa na rafiki aliniambia ukweli machoni mwangu na kunisifia kwa watu bila mimi kuwepo. Busara zako, hekima na moyo wako, unyenyekevu wako wa kujifanya mdhaifu wakati ni shujaa, ni haiba bora kwako. Napambana maridhawa napohitimisha utu wako katika maisha yako na mafanikio yako. Mwenyezi Mungu akubariki, uwe na akili ya uchumi kama Joseph wa Yakobo na mwenye imani thabiti kama Ibrahim. Ewe icon ya muziki wa Bongo Flava, uzima na afya yako katika kumbukizi ya siku ya mapinduzi ya Zanzibar ni ishara kwamba Mungu bado anakusudi nawe kukufundisha jambo la kupanda mbegu katika nafsi za watu. Unastahili kupewa sifa ungali hai kwa kuwa umeweza kuweka utu wako kwa jamii. Lipe hadhi jina lako, kwani litakubakia, litadumu kuliko hazina 1000 za dhahabu na maharamia wa vibaraka wao. Furaha ni wa muda tu, lakini jina zuri hudumu milele. You are my right hand. Live life of the fullest. Black excellent. All the best, angel investor Rajabu Abdul Konde Jeshi. So unaweza kuona basi ni jinsi gani ambavyo Mwijaku basi ameweza kutoa pongezi zake, ameweza basi kumsifia Harmonize angali basi akiwa hai, lakini pia ameweza basi kumtaka Harmonize na kumtaja kwamba Harmonize kwamba ndio icon ya Tanzania. Unajua bwana, ni kitu kizuri pindi ambako basi unaweza kumpa mtu sifa wakati yuko hai, haumwi, kwamba anashika simu yake anakutana na kitu kama hicho hapo umemposti. Unajua anajisikia amani, anajisikia kweli I have friends, I have mtu ambaye kumbe kuna kitu fulani nimeweza kumfanyia akakienjoy, au kuna kitu fulani nimeweza kumpatia, basi ndio maana ameweza kurudisha shukrani zake za dhati, ndio maana basi akaweza kuposti na vitu kama hivyo hapo. Lakini watu wengi sasa hivi au siku hizi wameanza kupostiana au wameanza basi kupeana support mara tu baada ya mtu kufariki, mara tu baada ya mtu kuweza kupata matatizo ndo unaanza kumwambia oh, au siku za birthday ndo unaanza kumpa pale sifa zake, oh, sijui nilikuwa na rafiki yangu kipenzi, sijui kimepanda kimeshuka. Au wakati mwingine unaenda mbali zaidi pindi ambako mtu sasa ameshafariki, kwamba anakuwa hana uwezo wa kupumua, hana uwezo wa kushika simu na kuona kwamba wewe umemposti katika namna hii hapa fulani. So ni wakati mzuri sasa wa watu kuweza basi kupeana vile vitu ambavyo wanahisi kabisa huyu mtu anastahili kupewa sifa zake, huyu mtu anastahili labda kupatiwa.
Kitu fulani, huyu mtu anastahili kupatiwa kitu fulani wakati mtu yuko hai. Lakini pia kwa upande wa icon, of course yes, Harmonize amekuwa ni icon ya Tanzania kwa sababu tu ameendelea kufanya vizuri kupitia mziki huu hapa Bongo Flava, lakini mara zote ameendelea kuonyesha basi ushupavu wake, basi wakaendelea kutoa hit songs, lakini pia kuweza kuwasaini wasanii wengine, ambako tukumbuke kwamba Harmonize yuko na record label ya Konde Music Worldwide, ambako kuna wasanii, even though kuna mwingine ambaye ameweza kutoka baada ya mkataba wake kuisha, lakini Harmonize yuko na record label ambako inaendelea kufanya vizuri, lakini record label hiyo hapo iko na Angela humo ndani, basi utakutana na Ibra, lakini pia utakutana na Harmonize mwenyewe. So unaweza kuona basi ni jinsi gani ambavyo wameendelea kujituma, wameendelea basi kutoa watu kutoka sehemu moja mpaka sehemu nyingine, kumtoa mtu kutoka huko ambako alikuwa hajulikani na kumleta duniani ambako watu wengi sasa hivi wameanza kuwafahamu akina Angela, wameanza sasa kuwafahamu akina Ibra, kutokana tu na zile jitihada ambazo Harmonize ameendelea kuzifanya, zile jitihada ambazo Harmonize ametaka basi kuonyesha watu kwamba yeye ni mtu aina fulani, kwamba yeye anafanya vitu fulani, kwamba anaweza kumsaidia mtu, kumpeleka basi katika dunia watu wamfahamu kutokana tu na vile vipaji ambavyo watu wameendelea kubarikiwa navyo. Unajua bwana, mtu anapokuwa na kipaji alafu unaona kabisa mimi na kipaji fulani, lakini hakuna mtu ambaye ameweza kujitokeza kuweza kunifuatilia au ameweza kujitokeza kuweza kunisikia, kwa inakuwa ni vizuri zaidi pindi pale na unapoendelea kupata basi furaha pale ambapo unapata mtu ambaye anakushika mkono, unapata mtu ambaye anakusupport, unapata mtu ambaye basi anakuonyesha unatakiwa kufanya kitu gani, unatakiwa ufanye hivi na hivi ili uweze kufikia katika sehemu ile pale. So of course kwa suala lazima la Harmonize kuwa icon kwa Tanzania au icon katika mziki wa Bongo Flava ni ukweli kabisa, kwa sababu anaendelea kufanya makubwa, lakini anaendelea kupeperusha vizuri bendera yetu ya Tanzania kimataifa zaidi na zaidi pindi tu ambapo ameendelea kutoa ngoma kali na kali zaidi na zaidi. Natumbuke kwamba Harmonize before hajawa Harmonize, ambao nikizungumzia basi before hajafungua hii hapa record label yake ya Konde Gang Music Worldwide, alikuwa basi yuko katika record label ya Wasafi ambako basi alikuwa chini ya Diamond Platnumz. Nikimzungumzia basi alikuwa ni msanii wa Diamond Platnumz, lakini kuna vitu ambavyo vilienda mrama na ndio maana basi aliweza kutoka katika record label hiyo hapo na kuweza basi kulipa fidia ya mamilioni ya pesa ili basi aweze kuwa basi msanii ambaye anaweza kujitegemea yeye mwenyewe kama mwenyewe. So unaweza kuona basi ni jinsi gani ambavyo Harmonize aliweza kupigana ili kuweza basi kuweza kupata hizo mamilioni ya mapesa ili kuweza basi kumlipa Diamond, nikizungumzia basi Wasafi, ili aweze basi kufanya mziki wake yeye kama yeye. So kwenye swala zima la Harmonize kuwa icon ya Tanzania baada ya kuambiwa na Mwijaku na kuweza kumsifia vizuri, basi hichi kitu basi kimewapendeza wengi na vitu kama hivyo hapo. Tunakumbuka bwana, hii hapa ni The Third TV. Don't forget to like, comment na subscribe ili kuwa kwanza kupata notification kutoka kwetu. Mimi ni Tafasabati na nimekuletea mchongo mzima hadi wakati mwingine. Bye bye.